Hapa niliposimama ni sehemu yenye historia kubwa sana. Ni sehemu iliyobeba furaha ya familia nyingi za hapa Tanzania. Kairuki Green IVF. Tunapoanza mwaka 2023 tulipata baraka ya kutembelewa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Tunatumia hii microscope, tunaanza kuskani mayai mangapi yapo yanapatikana. Then finally tutamjulisha daktari.
Hatukuishia hapo. Februari 6 mwaka huu tulifanikiwa kufanya uzinduzi wa kituo hiki ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Mwinyi.
Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kwamba kituo hiki cha Kairuki Green IVF kimefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kusikia.
Mchakato wa uzazi pandikizi una matokeo mawili. Tunachoshukuru, tumefanikiwa kupata matokeo mazuri ambayo ni zaidi ya 50%. Kuna watoto takribani 40 ambao wametokana na kituo hiki, wengine wakiwa mapacha watatu, wengine mapacha wawili na wengine ni mmoja mmoja. Licha ya hilo, tumefanikiwa kutoa mafunzo kwa wataalamu wa afya ya uzazi hasa katika engo ya uzazi pandikizi. Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa mapinduzi makubwa sana ambapo sisi tumefanya kazi kwa ubora na kuendana na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Hivyo basi tumeongeza huduma kadha wa kadha ikiwemo uboreshaji na uhuishaji wa yai la kike, kitaalamu inaitwa ovarian rejuvenation, lakini pia uboreshaji wa ukuta wa uzazi, endometrium thickening. Mwaka 2024 tunauona ni mwaka wa mafanikio makubwa sana. Sisi lengo letu ni kutimiza mipango yako, kwa kuwa kwetu sisi ndoto yako ni mipango. Hivyo basi tunakutakia mwaka wenye mafanikio. Ungana nasi kwa ajili ya kutimiza ndoto yako.